Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe ndoto 7 zinazoonyesha kwamba una roho ya umaskini na roho ya ugumu kwenye maisha. Ndoto 7 zinazoonyesha kwamba una roho ya ugumu na roho ya umaskini kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani watu tunajikuta kwamba tunashuka kiuchumi, lakini tunakuwa hatuelewi. Lakini ukiona hizi ndoto, si kusema wewe ni maskini kwamba ulizaliwa toka tumboni maskini, ila kuna roho zinakuandama ambazo zinakuwa ni kazi ya giza inayolenga kukushusha. Watu wengi huwa hawajui, lakini unapojikuta kwenye hali kama hizi au za ndoto kama hizi, jua kuna mkono wa adui unakuwa unaandama maisha yako, ila Mungu anakuonesha kwenye ndoto ili upambane na uishinde ile roho inayokuandama. Ila watu wengi wanapokuwa wanaota wanakuwa hawachukui hatua haraka sana ambazo zingewasaidia waweze kuondokana na hiyo roho ya kimaskini. Ndoto ya kwanza kabisa ni unapoota panya au mende. Unapoota upo kwenye nyumba au unapoota kwenye ndoto unaona panya na mende, ina maana ni roho ya kimaskini, roho ya kurudishwa nyuma, roho ya hasara inakuwa inakuandama. Ndo kama unavyoweza kukuta kwenye nyumba yako kuna panya wanakula nguo, kuna panya wanaharibu biashara zako. Ndivyo hivyo unavyokuwa umeota kwenye ndoto, ina maana kuna roho ya giza inakuwa inaandama kula kila chochote unachokifanya, kuharibu kila chochote unachokifanya. Lakini kama unavyoona mende wanapokaa sehemu chafu chafu na wanaleta uchafu kwenye mazingira au wanakaa sehemu yenye uchafu, ina maana inakuwa ni roho ya kurudi nyuma, roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa, roho ya kukosa mwelekeo kwenye maisha. Kwa hiyo lazima unapoamka ukakuta umeota ndoto hiyo, lazima uicancel haraka sana, na kama kufunga basi hata funga masaa 12 au masaa 24 kama ikiwezekana, ili ukansel ile roho ya kimaskini. Lakini ndoto ya pili, unapoona unaokota chenji kwenye ndoto, hususan unashangaa zimepangwa. Kumbuka mabaki ndo yanayoitwa chenji. Hela ya noti ikiwa imeisha, na maana zile change change ndo mabaki mabaki. Sasa ukifuatilia vizuri, watu ambao ni ombaomba huwa wanaomba change change. Hii inatufundisha nini? Ni yale mabaki ambayo mtu amebakiza tu, basi anaamua ampe mtu. Kwa hiyo sasa watu wengi wanapoanza kuota ndoto ya change, ina maana mambo yanaanza kuharibika, mipango inaanza kuharibika. Ina maana unatoka kwenye utajiri unaanza kuwa ombaomba, unatoka kwenye hali ya mtu ambaye amefanikiwa unaanza kukata tamaa. Unachotakiwa kujua ni kwamba unapokuwa umeota ndoto hiyo, jua kuna roho za kimaskini, roho za mabaki zinaanza kukuandama. Ndio maana ukifuatilia yule mama ambaye alikuwa analia akaja kwa Yesu akakwambia kwamba hatuwezi tukawapa watoto, hatuwezi tukawapa mbwa chakula cha watoto. Lakini yule mama akasemaje? Hata mbwa hula makombo. Sasa hii inakufundisha nini? Roho ya mabaki au roho ya makombo au roho ya umaskini inakuja na vile vitu ambavyo vimebaki. Wengine wameshapata hela za noti, wewe unaokota change. Kwa hiyo unapoota ndoto hiyo usikubali, lazima uicancel haraka sana. Lakini ndoto ya tatu, unafanya manunuzi au unafanya muamala ambao haukamiliki ndotoni. Ulikuwa unaenda sehemu lakini unashangaa haufiki. Ulitaka kununua kitu lakini haionyeshi kama umelipa na umekipata. Yaani kwa hiyo unashangaa kwamba kwa kila process, kwa kila muamala, kwa kila chochote unacholenga kukipata, unashangaa kinakuwa hakifiki ule mwafaka, haupati kile kitu unachokuwa unakihitaji. Sasa hiyo inakuwa ni roho ya umaskini, roho ya kutokamilika, roho ya kutotimiza kile kitu unachokihitaji, roho ya kutopata faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uicancel, haribu, sababu inakuwa inalenga kuharibu kila chochote unachokuwa unataka kukamilisha kwenye maisha, iwe ni ndoto, iwe ni mipango, iwe ni maono fulani. Hayo yote unashangaa yanakuwa yanaishia njiani. Ndio maana ukifuatilia, unapokuwa umeota hizi ndoto na unapoamka, usipochukua hatua, unashangaa ndani ya siku ngapi mambo yanaanza kubadilika. Nimepata ushahidi mwingi sana kwa watu ambao waliweza kuota hata wanaota labda mtu amekufa, na wanapokuwa wamemwota labda ni ndugu yao au ni wazazi wake, unashangaa mambo yanaanza kubadilika. Na hivyo hivyo hata kwenye hizi ndoto, unapoota alafu usichukue hatua, jua mambo yataanza kuharibika na kubadilika. Lakini nne ni unapoota unatembea peku. Unapoota unatembea peku kwenye ndoto, hiyo ni ishara ya kimaskini inayolenga kuharibu maisha yako, kwa sababu viatu kwenye ndoto vina maana ya ulinzi, vina maana ya establishment, yani kutengeneza au kujenga, vina maana ya mwelekeo, majukumu. Mfano, unaweza uote umevaa kiatu kikubwa au kiatu kidogo. Kwa hiyo hiyo yote ni majukumu. Kwa hiyo sasa unapokuwa umeota sasa haujavaa viatu, ina maana hauna ulinzi wowote. Kwa hiyo kwenye safari yako ya maisha unaweza ukutane na miba, unaweza uchomwe, unaweza ujikwae, unaweza. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba ina maana hauna ulinzi. Ina maana ni rahisi sana kupata hasara, ni rahisi sana kushuka kiuchumi, ni rahisi sana kupata vikwazo kwenye kila chochote unachokifanya, iwe ni ndoto, iwe ni mipango, iwe ni malengo fulani. Kwa hiyo yatakuwa hayatimii kwa sababu utakuwa unakutana na vikwazo vingi, kwa sababu hujawekea ulinzi au huna ulinzi wowote kwenye maisha yako, uwe ni ulinzi wa kiuchumi na ulinzi pia wa kiroho. Lakini tano ni kuendesha gari lisilotembea. Ulishawahi kuona upo ndotoni, ni kama una gari, ni kama unaona upo kwenye usukani, lakini huoni linaelekea wapi, huoni kama linasonga mbele. Hii ina maana ni ishara ya kwamba unakosa mwelekeo kwa kila kitu unachokifanya. Ukiona ndoto hii, jua ina maana hautoweza kufika kokote, au chochote utakachokuwa unakifanya unashangaa hakisongi mbele. Unaanzisha biashara fulani haisongi mbele, unashangaa unaanzisha huduma fulani haisongi mbele, unashangaa unaanzisha plani yoyote kwenye maisha unashangaa haisongi mbele, kwa sababu kuna roho ya kimaskini. Ndio maana unashangaa ukitoka ukaanza kuchunguza au ukianza kuangalia, unashangaa hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ukianza kuona hivyo, jua ni roho ya kimaskini inakuwa inakuandama. Lakini cha sita, ukijiona kwenye shule ulikomalizia kila wakati. Ukiwa unajiona upo kwenye shule ulikomalizia kila wakati, hii inategemea. Ukiwa uko ndani ni darasa au upo kwenye shule lakini hauoni mlango wa kutokea, hujui utokee wapi, ni kama vile umefungwa, ni kama vile huwezi ukatoka kwenye ile, ni kama vile umewekwa mateka. Hiyo ni ishara kwamba chochote. Kwa hiyo ukijiona umefungiwa, ina maana hiyo ni roho inakuzuia usiweze kutoka. Japo ndoto ya kwenye amini, unapoota upo shuleni inaweza iwe ni maana tofauti kulingana na mazingira ambayo uko nayo, lakini asilimia kubwa, kumbuka, kihalisia shule huwa inamaanisha kwamba, au elimu huwa inamaanisha kwamba ni ufunguo wa maisha. Sasa kama ni ufunguo wa maisha, ina maana kwa nini wewe badala ya kusonga mbele unakuta unajikuta unarudi nyuma? Kwa lazima uquestion na uchukue hatua haraka sana. Lakini ndoto ya saba na ya mwisho ni unapoota punda wapo karibu nawe kila wakati kwenye ndoto. Kumbuka punda ni wanyama ambao wanafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki, lakini hawajawahi kupiga hatua wala hawasifiwi na wale watu wanaowafanyia kazi. Lakini ukishangaa unaona simba anafanya kazi masaa 16 tu au masaa 12 tu, lakini anapumzika. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana kwamba unakuwa na roho ya kimaskini, roho ya kutothaminiwa, roho ya kutosonga mbele, roho ya kuzuiwa kwenye maisha, kwamba kwenye safari yako yote ya maisha shangaa unafanya kazi, lakini matokeo ya maisha yako hayatoweza kuleta matokeo. Matokeo ya maisha yako yatakuwa yanazidi kurudi nyuma, na hakuna chochote, hakuna credit yoyote, wala hakuna chochote kama faida ambacho utakuta unapata. Kwa hiyo ukiwa unaota hizi ndoto saba, lazima uchukue hatua mapema, kwa Sababu tofauti na hapo utajikuta matokeo ya maisha yako yanaanza kurudi nyuma na unaanza kujiuliza what is this? Kumbuka, ninachomaanisha hapa si kusema wewe umezaliwa uwe maskini au ulizaliwa kuwa maskini, hapana. Ila hizi roho huwa ni mpango wa adui unaolenga kuzuia maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonesha ili uchukue hatua ili adui asije akapata nafasi na kutawala maisha yako na kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa ukiwa umeota ndoto hizi, basi usiache kuchukua mfungo. Ukiweza kufunga siku moja, ukiweza kufunga siku tatu, it's okay. Lakini pia jitahidi sasa unatumia vifungu vya Biblia hivi ili kukansel kila mipango yote ya adui. Unaweza uchukue kifungu cha Biblia kutoka sura ya 33 mstari wa 24 25. Unaweza usome Zaburi ya 118 24. Unaweza usome Zaburi ya 23. Unaweza usome Kutoka sura ya 22, I mean 23 mstari wa 23 mpaka 28. Unaweza usome pia Isaya 44:24, unaweza usome Isaya 54:17, na unaweza usome Kumbukumbu la Torati 28:7, lakini mwisho unaweza umalizie Hesabu 23:23. Ukisali hivyo, ina maana ukasimamia maandiko, kila roho zozote zitaharibiwa na unakuwa salama. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.